Shalo muuliranga oliyo nende likhuba, ili likhuba lyali wa Nyasaye, nalio likhuba elilombekha mubili, litsa mushalo khuwonya bashalo. Witsominywe Baba. Witsominywe, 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 Mwami wa bami. Mwami wa bami.
Nitashinda vita. Nitashinda vita. Nitashinda vita. Nitashinda vita. Vita vya magonjwa. Nitashinda vita. Vita vya mateso. Nitashinda vita. Mimi ni mshindi. Nitashinda vita. Yesu amenishindia. Nitashinda vita. Yesu amenishindia. Nitashinda vita. Wakubali wasikubali. Nitashinda vita. Wapende wasipende. Nitashinda vita. Yesu amenishindia. Nitashinda vita. Yesu amenishindia. Nitashinda vita. Mimi ni mshindi. Nitashinda vita. Mimi ni mshindi. Nitashinda vita. Mimi ni mshindi. Nitashinda vita. Ni mshindi. Nitashinda vita. Yesu amenishindia. Nitashinda vita. Yesu amenishindia. Nitashinda vita. Yesu ametushindia. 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 Nitashinda vita. Zaidi ya washindi. Nitashinda vita. Wewe ni mshindi. Nitashinda vita. Sema nimeshinda. Nitashinda vita. Yesu amenishindia. Nitashinda vita. Yesu amenishindia. Nitashinda vita. Yesu ametushindia. Nitashinda vita. Vita vya wachawi. Nitashinda vita. Vita vya waganga. Nitashinda vita. Wakubali wasikubali. Nitashinda vita. Wapende wasipende. Nitashinda vita. Wakubali wasikubali. Nitashinda vita. Yesu ametushindia. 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 Nitashinda vita. Wapende wasipende. Nitashinda vita. Vita iliyo washindi. Nitashinda vita. Yesu ametushindia. Nitashinda vita. Yesu ametushindia. Nitashinda vita. Yesu ametushindia. Nitashinda vita. Yesu ametushindia. Nitashinda vita. Wakubali wasikubali. Nitashinda vita. Vita vya mateso. Nitashinda vita. Yesu ametushindia. Nitashinda vita. Yesu ametushindia. Nitashinda vita. Yesu ametushindia. Nitashinda vita. Wakubali wasikubali. Nitashinda vita. Yesu ametushindia. Nitashinda vita. Yesu ametushindia. Nitashinda vita. Yesu ametushindia. Nitashinda vita. Zaidi ya washindi. Nitashinda vita. Zaidi ya washindi. Nitashinda vita. Zaidi ya washindi. Nitashinda vita. Mimi ni mshindi. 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 Nitashinda vita. Yesu amenipigania. Nitashinda vita. Baba amenipigania. Nitashinda vita. Yesu amenipigania. Nitashinda vita. Wakubali wasikubali. Nitashinda vita. Yesu amenishindia. Nitashinda vita. Yesu amenishindia. Nitashinda vita. Yesu amenishindia. Nitashinda vita. Yesu amenishindia. Nitashinda vita. Wakubali wasikubali. Nitashinda vita. Wasipende. Nitashinda vita. Yesu amenishindia. Nitashinda vita. Yesu ametushindia. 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 Nitashinda vita.
Yes, God. Lift up those hands before the Lord, somebody.
We love you, Jesus. Thank you, Lord.
Oh, thank you, Lord.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Now listen. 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 Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives. Because he lives. All fear is gone. Because I know. Because I know. Do you really know? He holds my future. Life is war. Life is war. Living just because he lives. Because he lives. I can face tomorrow. Oh, because he lives. All fear is gone. Because I know he holds my future. Life is war.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Bwana tukisema ni asante. Asante Bwana kwa nafasi hii ambayo umetujalia kuwa mbele zako. Mungu wetu, tunakabidhi kila jambo mikononi mwako. Asante kwa wote ambao wamehudumu kwenye madhabahu haya. Madhabahu haya yakanene mema kwa ajili ya maisha yao. Asante kwa wanaibada na sifa kwa kazi nzuri. Wabariki na watende mema. Asante kwa wasikizaji wetu na wanaotutazama kwenye Western Nyota TV. Bwana wetu wabariki. Napoenda kupokea neno hili Bwana Baba, wacha likawe mbegu ndani ya maisha yao, likabariki maisha yao, likafungue milango ambazo shetani alikuwa amefunga, likawabariki na kuwainua viwango vingine. Asante Bwana kwa kuwa itawezekana. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tunataka kuingia katika neno la Mungu.
Before we sit, we want to go straight into the Word of God.
Tutaingia katika kitabu cha Luka Mtakatifu,
We are going to the book of Luke.
sura yake ni ya 9,
The Gospel of Luke chapter 9.
mstari wa kwanza na wa pili.
The first and second verse.
Luka Mtakatifu 9 mstari wa kwanza na wa pili.
Luke chapter 9 verse 1 and 2.
Kama uko hapo sema amen.
If you are there, say amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Luka 9 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi.
Then he called his 12 disciples together and gave them power and authority over all devils and to cure diseases.
Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa.
And he sent them to preach the kingdom of God and to heal the sick.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, hili ni neno lako.
Father, in the name of Jesus, this is your word.
Tumesoma Luka 9 mstari wa kwanza na wa pili.
You have read Luke 9, 1 and 2.
Baba, tunaomba neno hili ulitumie kutuhudumia asubuhi na mchana wa leo.
Father, we pray that you use this word to minister to us this afternoon.
Hudumia anayetutazama kwenye runinga.
Minister whoever is viewing us through the television.
Hudumia aliye hapa kanisani.
Minister unto those who are in the church.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Naposimama kunena neno hili, Bwana Yesu nisaidie.
As we stand with this word, Lord Jesus, help us.
Nitumie kama chombo chako tu.
Use us as your vessel.
Asante hata kwa mkalimani.
Thank you even for the interpreter.
Asante kwa madhabahu haya yanaponena mazuri ndani yetu.
Thank you for this altar as it speaks goodness unto our lives.
Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
In Jesus' name we do believe and pray.
Amen. Tunapoketi chini tushangilie Bwana.
As we sit down, let us celebrate the Lord.
Nitaomba Roho Mungu anisaidie nihubiri kwa kifupi
I request the Holy Spirit to help me to preach in a short while
kuhusiana na neno hili, uwezo na mamlaka.
concerning this word, power and authority.
Aliwapa uwezo na mamlaka.
He gave them power and authority.
Aliwapa uwezo na mamlaka.
He gave them power and authority.
Aliwapa uwezo na mamlaka.
He gave them power and authority.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliwapa uwezo na mamlaka.
He gave them power and authority.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliwapa uwezo na mamlaka.
He gave them power and authority.
Haleluya.
Hallelujah.
I want to draw your attention. Aliwapa uwezo na mamlaka.
He gave them power and authority.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikia neno hili, uwezo na mamlaka.
Hear this word. Hear this word. Power and authority.
Haleluya. Uwezo na mamlaka.
Power and authority.
Aliwapa uwezo na mamlaka.
He gave them power and authority.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema aliwaita wale thenashara.
The Bible says, then he called his 12 disciples.
Na ukiangalia kwamba thenashara ni kumaanisha 12.
And when you look at it in Swahili, the Tenashara is 12.
Kumaanisha kwamba hawa wapendwa waliitwa mara ya kwanza.
Meaning that these brethren were called for the first time.
Biblia inasema kwamba alipokuwa akiwaita mmoja mmoja, hiyo ni mwito wa kwanza.
The Bible says when he was calling them one by one, that was the first call.
Na alipowaita mara ya kwanza aliwaambia tu, nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
And when he called them for the first time, he told them, I'll make you to be fishers of men.
Lakini hapa tunaposoma aliwaita mara ya pili,
But here when we read, he called them for the second time.
akawaweka pamoja.
And he put them together.
Alipoweka pamoja,
When he put them together,
akawapa uwezo na mamlaka.
he gave them power and authority.
Haleluya!
Hallelujah.
Uwezo na mamlaka.
Power and authority.
Na kila wakati Yesu Kristo anapotuweka pamoja,
And every time when Jesus Christ puts us together,
kuna jambo ambalo anahitaji litendeke.
there is something he needs to happen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Manake ukisoma katika Mathayo 18
When you read Matthew 18 and verse 20,
mstari wa 20, Biblia inasema kwamba mnapokutanika wawili ama watatu,
the Bible says when you meet one, two or three,
wakikusanyika wawili ama watatu,
when two or three gather together,
Mathayo 18:20, mimi nipo kati yao.
Matthew 18:20, I'm in the midst.
Nina imani kwamba ikiwa tumekutanika katika jina lake,
I have faith that when we come together in his name,
ikiwa huu mkutano ni katika jina lake,
if this service is in his name,
ninayo imani kubwa kwamba Yesu yuko pamoja nasi.
I have faith that Jesus is in the midst.
Yesu yuko ndani ya huu mkutano.
Jesus is in this service.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mtu aseme amen.
Somebody say amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Najua wakati huu kuhubiri wakati wa baridi, apostle, ni ngumu.
You know, preaching during the cold weather is very difficult.
Amen.
Amen.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu baridi haiko mahali ingine na ingine. Baridi ikianza inatembeanga kila mahali.
Because I thank the Lord because the cold is everywhere.
Wakati wa matope, matope huwa tu kwa barabara.
During the time of rainy and it's muddy, it is only on the way.
Na mtu anasema nikikaa kwa nyumba yangu sitakanyaga kwenye matope.
And somebody says, when I don't go out, I'll not step into the mud.
So hata anapokosa kuja kanisani anasema kulikuwa na matope.
So when they fail to come to church, they'll say it was muddy.
Ndio sababu nilikaa kwenye nyumba, kwa sababu kwa nyumba hakuna matope.
That is why I stayed in the house, because in the house there is no mud.
Lakini wakati wa baridi, baridi iko ndani ya nyumba, baridi iko kwa barabara, baridi iko kanisani.
By the time when it is cold, the cold is in the house. The cold is on the road. The cold is in the church.
Kwa hivyo kama unasikia baridi, hata ukiwa kanisani bado utasikia baridi.
So when you feel cold, even if you are in church, you are still feeling cold.
Ukirudi kwa nyumba bado kuna baridi.
You go back home, there is still cold.
Kwa hivyo hauna option yoyote ila ni kumtukuza Mungu.
You have no other option but to glorify God.
Yesu akasema, ombeni kwamba isiwe wakati wa baridi kurudi kwake, isiyo wakati wa baridi.
Jesus said, pray that not to be the time when it is cold, When he's standing up, not to be when because the season of cold, people are usually down.
Maana wakati wa baridi watu wanakuanga chini. Nimeangalia ibada mpaka nikashindwa leo ni maji gani hiyo watu wamemwagiwa.
I've looked at the service and wondered, what water has been poured today?
Kila mtu amejikunja.
Every person is just holding it.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ambia mtu mwenye baridi yuko hapa.
Tell somebody the owner of the cold is here.
Yesu yuko hapa.
Jesus is here.
Yeye anaweza baridi.
He is able to manage the cold.
Anabadilisha hali.
He changes the situation.
Ikiwa unamwamini hata wakati wa baridi,
If you believe him, even when the cold weather is on,
utasikia watu wanatetemeka baridi,
you will feel people shaking, shivering because of it.
lakini wewe uko comfortable kwa maana ako ndani yako.
But you are comfortable because it is in you.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Basi aliwapa uwezo na mamlaka.
So he gave them power and authority.
Nataka kuongea kuhusu uwezo na mamlaka.
I want to speak about power and authority.
Aliwapa uwezo kwa sababu alikuwa na uwezo.
He gave them power because he had power.
Unaweza peana tu kitu ambacho uko nacho.
You can only give what you have.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka unifuate pole pole.
I want you to follow me slowly.
Alipeana kwa ile kitu ako nacho.
He gave whatever he had.
Hauwezi peana kile hauna.
You can't give what you don't have.
Basi Yesu aliwapa uwezo na mamlaka,
Jesus gave them power and authority
sababu alikuwa na uwezo na mamlaka.
because he had power and authority.
Ana uwezo na mamlaka, ndiposa aliwapa uwezo na mamlaka.
He has power and authority. That is why he gave them power and authority.
Ukisoma Mathayo 28 mstari wa 18, anasema akaja kwao,
When you read Matthew 28 and verse 18, he says he came unto them and he spoke with them and he told them,
akasema na wao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote
I have been given all the authority
mbinguni na duniani.
in heaven and on earth.
Yaani haya mamlaka ni mimi niko nayo.
That this authority, I'm the one with it.
Mamlaka ya mbinguni ni mimi niko nayo.
The authority in heaven, I have it.
Mamlaka hapa duniani ni mimi niko nayo.
Authority here on earth, I have it.
Akawapa uwezo na mamlaka.
He gave them power and authority.
Praise God. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sema amen.
Say amen.
Mtu aseme amen.
Somebody say amen.
Sijui kama nimezoea tabia mbaya.
I don't know if I'm used to bad behavior.
Mimi siwezi hubiri kwa street.
Can't preach on the street.
Kwa barabara.
On the street.
Nimesimama town na hubiri watu wakipita.
I'm standing in town, people passing up.
Nitachapa mtu kwa.
I'll slap somebody.
Sababu nataka nihubiri na watu wakiniangalia na nione wananisikiza na nione wanajibu,
Because I want to preach, people look at me. And to see them listening. And we are communicating.
tunaongeleshana.
We are communicating.
Sitaki kuhubiria maiti.
I don't want to preach to the cops.
Lakini kwa barabara unipeleke hapo City Chemical.
But on the road there, okay.
And the word says, na watu wanapita tu, hata mwingine anakuja anakugonga.
And people just pass. Even some just come to brush you off.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sema amen.
Say amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Geukia jirani yako mwambie uwezo na mamlaka.
Turn to your neighbor, tell them power and authority.
Mwambie mwenye uwezo akae kama wewe.
The owner of the authority is not like you.
Kaa kama mtu aliye na uwezo fulani.
Be like somebody who has some power.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Basi mtu aliye na uwezo anakaa namna gani?
So somebody who has power. How is that person?
Yesu alitaka wakae namna gani?
How did Jesus want them to be?
Anapowapa uwezo, anataka wafanyie nini huu uwezo?
When he's giving them power, how does he want them to use it?
Anataka wafanyie nini mamlaka?
Why how do he want to use the authority?
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Ukiwa na uwezo na mamlaka, unakaa kama mwenye uwezo na mamlaka.
When you have power and authority, you stay like a person with power and authority.
Wacha kukaa kama umechanganyikiwa.
Stop being like a person is you have power and authority.
Wewe una uwezo na mamlaka. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na huu uwezo na mamlaka sio tu unatoka kwa binadamu.
And this power and authority doesn't come from men.
Uwezo huu unatoka kwa Bwana wa mabwana.
This power comes from the Lord of Lords.
Unatoka kwa Mungu mwenye nguvu.
It comes from the God of power.
Unatoka kwa mfalme wa amani.
It comes from the King, Prince of Peace.
Uwezo na mamlaka.
The power and authority.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sema amen.
Say amen.
Neno wa Kristo
The word Christian, what does it mean?
linamaanisha nini? Wa Kristo.
Christians.
Come on, come on, come on. Watu wa
Christ-like.
watoto wa
The children of Christ.
wapendwa wa
Brethren of Christ.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sema amen.
Say amen.
Alikuwa na mamlaka na akawa na uwezo, lakini alinyenyekea ili apate kutengeneza wa Kristo.
He had the power and he had the authority, but he humbled for him to be able to make Christ like.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Alikuwa simba wa Yuda, lakini akabadilika kondoo, mwana kondoo wa Bwana,
He was the Lion of Judah, but he changed to be the Lamb of God, and he was slaughtered.
akachinjwa. Lakini yeye alikuwa simba wa Yuda, alikuwa mwenye uwezo, lakini akajifanya kama hana chochote, akajitoa kwa hiyo mamlaka.
But he was the Lion of Judah. He was the one of the power, but he made himself that he doesn't have anything, and he gave himself from that authority.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sema amen.
Say amen.
Isaya 40, Biblia inasema katika mstari mdogo wa 31.
Isaiah 40. The Bible says, and the small verse of 31.
Mtu aseme amen.
Somebody say amen.
Sema ninapata.
Say I'm getting it.
Oh, kama unapata sema ninapata.
If you're getting, say I'm getting it.
Nimeanza kuelewa.
I'm understanding now.
Wacha tuanzie 27.
Let us begin from verse 27.
Isaya 40
Isaiah chapter 40,
mstari wa 27
verse 27.
31.
Up.
Nasema, mbona umesema ee Yakobo? Mbona unanena ee Israeli? Eti njia yangu imefichwa, Bwana asiione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiangalie. Je, wewe hukujua? Usoma kwa kizungu, wazungu wasikie.
Why sayest thou, O Jacob, and speakest, O Israel, my way is hid from the Lord, and my judgment is passed over from my God.
Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki.
Hast thou not known, hast thou not heard that the everlasting God, the Lord, the creator of the ends of the earth, fainteth not, neither is he weary. There is no searching of his understanding.
29. Yeye huwapa nguvu wazimiao, humuongeza nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
He giveth power to the faint.
Kuna mambo mawili hapa nataka utazame.
There are two words here I want you to look at.
Yeye huwapa nguvu wazimiao
He giveth power to those who fainted,
na humuongeza yeye asiyekuwa na uwezo.
and increases might to those who have no might.
Uwezo na mamlaka, mamlaka na uwezo, yeye huwapa.
Power and authority. Authority and power. He giveth them.
Hata vijana watazimia na kuchoka,
Even the young, the youth shall faint and be weary,
na wanaume vijana wataanguka,
and the young men shall utterly fall.
bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kama kwa bawa kama tai,
But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles.
watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
They shall run and not be weary. They shall walk and not faint.
Anakupa nguvu ili usizimie, anakupa nguvu upae kama tai, anakupa nguvu.
He's giving you power for you not to faint. He's giving you power to fly like an eagle. He's giving you power.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Hallelujah. Praise the Lord.
Kwa maana alijua wanahitaji nguvu.
Because he knew they need power.
Kristo anajua unahitaji nguvu.
Christ knows you need power.
Yesu anajua unahitaji nguvu.
Jesus knows you need power.
Ndiposa Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Rudi hapo 9.
Go back there.
Anasema aliwapa uwezo na mamlaka.
He gave them power and authority.
Mtu aliye na uwezo na mamlaka,
Somebody who has power and authority.
kuna vitu ambavyo uko juu yake.
There are things that you are above.
Ukiwa mwenye mamlaka,
If you are a person of authority, praise the Lord.
Bwana asifiwe, kuna vitu vingine viko chini.
There are things that are
Hey. Chini ya mamlaka yako.
under your authority.
Sasa anawapa uwezo juu ya pepo wote.
So he has given them power over all demons.
Haleluya.
Hallelujah.
Kristo, Kristo, Mkristo, Mkristo, uko juu ya mapepo.
A Christian, Christian, a Christian, a Christian. You are over demons.
Kristo, uko juu ya mapepo.
A Christian. You are over demons.
Kristo, uko juu ya mapepo.
A Christian. You are above demons.
Kristo, uko juu ya mapepo.
A Christian. You are above demons.
Kristo, uko juu ya mapepo.
You Christian. You are above demons.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakoseka yabaha, uko juu ya mapepo, uko juu ya uchawi, uko juu ya mazingaombwe, uko juu ya waganga, uko juu ya madawa.
You are above demons. You are above sorcery. You are above witch. You are above witch doctors. You are above drugs.
Wewe uko juu.
You are above.
Mtu aseme niko juu.
Somebody say, I'm above.
Inabosha kama kuwa juu inamaanisha mamlaka, inamaanisha uko juu na uko na uwezo, uko na uwezo.
Being above means that authority. You are above. And you have power. You have power.
Shetani kila wakati amedanganya Wakristo kuambia hauwezi.
The devil every time. He has deceived Christians. To tell them you are not able.
Amedanganya Wakristo.
He has deceived Christians.
Wakristo wanaishi kama sio Wakristo.
Christians live as if they are not Christians.
Wakristo wanaishi afadhali wala waamini Kristo waishi na uoga, wala wajui Kristo waishi na uoga.
Christians are living. Better those who don't believe Christ to live in fear. Those who don't know Christ to live in fear.
Kwa maana Biblia inasema katika Yohana kwanza, waliomwamini aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu.
Because the Bible says in John, those who believe, he gave them power to be the children of God.
Wewe ni mwana wa Mungu, umefanyika mwana wa Mungu.
You are a child of God. You have been made to be a child of God.
Wacha kuishi na uoga, wacha kuishi na wasiwasi.
Stop living in fear. Stop living in worries.
Wewe ni mwana wa Mungu.
You are the child of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ringia mtu kidogo.
Just pray for somebody.
Mwambie mimi ni mwana wa Mungu, nina uwezo na mamlaka.
Tell him, a child of God. I have power and authority.
Sio wale walizaliwa kwa damu na nyama, bali wale waliamini kwa jina lake walifanyika kuwa Wakristo, wakafanyika kuwa wana wa Mungu.
Not those who are born and by blood or flesh, but those who believe in his name, they were made to be Christians. They were made to be the children of God.
Unapotembea mbele za maadui, tembea kifua mbele, mwana wa Mungu.
When you walk before your enemies, walk with the chest held a child of God.
Unapopita katikati ya wachawi, tembea kifua mbele, mwana wa Mungu.
When you pass in the midst of sorcery, walk with the chest held up, a child of God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ndiposa Daudi anasema, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote.
That is why David said, David, the Lord is my Lord, I not want with anything.
Amekupa uwezo, hautapungukiwa.
He has given power. You shall not lack.
Nguvu zako hazitapunguka.
Your power shall not lack.
Mtu aseme amen.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
Somebody say amen.
Sitapungukiwa.
I shall not want.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Uwezo na mamlaka.
Power and authority.
Uwezo na mamlaka.
Power and authority.
Mtu ashangilie uwezo na mamlaka.
Somebody celebrate power and authority.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Utapokeaje uwezo?
How will you receive the power?
Utapokeaje nguvu?
How will you receive the authority?
Kwa maana kupokea sio tu kupokea, lazima kuna utaratibu wa kupokea hizo nguvu.
Because receive is not just receiving. There must be a protocol of receiving the power.
Nguvu tunazopewa, hata ukienda kwa mganga akitaka kupatia nguvu, kuna utaratibu utafuata.
The power that you are given. Even if you go to a witch doctor, when he wants to give you power, there is a protocol you shall follow.
Ukiingia pale, kwanza anakuambia ingia kinyume nyume, unaingia na reverse.
When you walk in there, he'll tell you first, go walking backward with your back.
Kwa waganga tunaingia na reverse.
At the witch doctor you walk there.
Wale wanaendanga kwa waganga wanaingia na reverse, lakini kwa Yesu hatuingii na reverse.
Those who go to witch doctors, they go with their back. But unto Jesus, we don't go with your back.
Kwa Yesu ni kwenda mbele.
Unto Jesus, you go forward.
Kwa Yesu Ni kupanda uwezo na mamlaka.
Unto Jesus is going up. The power and authority.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Utapokeaje uwezo?
How will you receive this power?
Number 1, kungojea.
One, waiting.
Hey! Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Jaribu kufikiria alipoita watu 12,
Just try to think. When he called the 12 disciples,
wote walikuja.
all of them came.
Hakuna mmoja alikuwa ameenda sokoni.
There is none who had gone to the market.
Wote walikuja mahali pamoja.
All of them came to one place.
Ndiposa akawa.
That is when he came.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sema amen.
Say amen.
Alipokuwa ako karibu kwenda,
When he was almost departing,
katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza,
in the Acts of Apostles 1,
tunaona Yesu anaambia wanafunzi wake,
we see Jesus telling his disciples,
msitoke Yerusalemu.
don't leave Jerusalem.
Hey, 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 ambia mtu ngojea, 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 ngojea.
Wait, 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 wait.
Hey, ngojea, muujiza wako unakuja.
Wait for your miracle is coming.
Ngojea, baraka zako zitakuja.
Wait for your blessings are coming.
Ngojea, mtoto wako anakuja.
Wait for your child is coming.
Ngojea.
Wait.
Msitoke Yerusalemu,
Don't depart Jerusalem,
bali ngojeni Yerusalemu.
but you wait unto Jerusalem.
Ukifika mstari wa 8 anasema
When you reach verse 8, it says,
ya sura ya kwanza ya Matendo ya Mitume,
the first chapter of the book of Acts of Apostles,
lakini mtapokea nguvu
but you shall receive the power
akisha kuachilia juu yenu
after releasing it unto you, the Holy Ghost,
Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katikati ya Yerusalemu na katika Uyahudi na katika Samaria na hata mwisho wa nchi.
and you shall be my witnesses in the midst of Jerusalem and Judea and Samaria and the end of the earth.
Lakini msitoke Yerusalemu, ngojeeni Yerusalemu.
But don't depart Jerusalem. You wait in Jerusalem.
Biblia inasema walingojea Yerusalemu, walipofika siku ya Pentekoste.
The Bible says they waited there in Jerusalem. When it came, the day of Pentecost, brethren, you must wait.
Mpendwa, lazima ungojee baraka zingine kwa Mungu.
Some blessings are to go.
Kuna aspect ya kungoja.
There is that aspect of waiting.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mimi sitaki miujiza
I don't want miracles
ya unakuja hapo umefanya hivi,
that you come here doing like this.
alafu naomba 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 naomba, napiga napiga napiga, alafu inanyoroka, ati hiyo ni muujiza.
Then I pray, I pray. I slap that hand, and then that is a miracle.
Ah, hiyo sio muujiza.
That is not a miracle.
Tunataka muujiza wa kubarikiwa.
I want a miracle being blessed.
Kama ulikuwa unaendesha baiskeli, endesha hiyo baiskeli ukiambia Mungu nataka, endesha hiyo baiskeli ukiambia Mungu vile naendesha baiskeli kuomba miaka 5 ijayo na kuomba miaka 2 ijayo, vile naendesha hii baiskeli, niendeshe gari lako namna hiyo.
If you are riding a bicycle, ride that bicycle, telling God. Ride that bicycle, telling God, the way I'm riding this bicycle, come 5 years from now, I'm praying for the next 2 years. The way I'm riding this bicycle, you drive my own vehicle the same.
Na wakati wa kuendesha gari unapofika utaendesha, utaendesha, utaendesha gari washangae, utaendesha, utaendesha gari washangae, utaendesha.
Those who drive it, when it comes, you will drive it. You will drive it.
Piga Bwana makofi kwa uwezo na mamlaka.
Love the Lord for the power and authority.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Anapokupa uwezo, uwezo unabadilisha maisha yako.
When He gives you power, power changes your life.
Akawaambia mtafanyika mashahidi.
He told them you shall be witnesses.
Ukishapewa uwezo unafanyika mashahidi.
After being given power, you are made to be a witness.
Wewe ni shahidi wa Kristo.
You are a witness of Christ.
Unapopewa uwezo, anza kuhubiri Kristo, kwa maana aliwaambia uwezo ninayowapatia.
When you are given power, start preaching Christ. Because he told them, power I'm giving you.
Geukia mtu mwambie hii uwezo,
Turn to somebody to tell them this power.
hii uwezo sio kukula ugali,
This power is not of taking ugali.
si uwezo.
This
Hii uwezo sio kukamua omena ukiweka kwa mdomo,
power is not for the fingerlings.
sio uwezo. Sisi watu wa huko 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 kwa Wagiriki, huko huko kwa Ebrania, Tunapenda hii sana.
These people from there, there, down there, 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 down, there, We like
Sasa sio uwezo wa hii, sio uwezo wa kumega, alafu unafanya namna hii, alafu unapendua, alafu unaweka sikoto, unachota supu.
no the power. No the power. And then you press. Then you turn. Then you
Hiyo sikoto pamoja na supu. Aliwapa uwezo juu ya mapepo,
give them power over demons.
aliwapa uwezo kuponya magonjwa.
He gave them power to heal sicknesses.
Makosekera baka makosekaya bahaya. Huu uwezo kwa watu wengine ambao waamini Kristo, kwao ni upuzi, lakini kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu za Mungu.
This power to some people who don't believe Christ, to them is foolishness. But to us who are being saved, is the power of God.
Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 18 kwamba kwa sababu neno la msalaba
Paul was saying in the First Corinthians 1 and verse 18, and that the word of the cross
kwa wanaopotea
is foolishness to those who are perishing.
ni ujinga na upumbavu.
Is foolishness.
Tunaposema uwezo, wengine wanatuangalia kwa JTV wanasema unasema uwezo gani?
When we say power, the way you are looking at us also, we are saying which power?
Waambie pengine kwako wewe ni upuzi ili neno tunahubiri la msalaba, lakini kwetu tunaookolewa neno linatupa nguvu.
Maybe unto you is foolishness, though the gospel are preaching about, but unto us who are being saved, the word that is given us power.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa maana Mkristo mwingine atasema Yesu alipatia tu wanafunzi
Because another Christian says, and Jesus just gave unto the disciples.
na wakapokea. Ingine umesema katika Matendo ya Mitume wakapokea siku ya Pentekoste,
And some say those received in the book of the Acts of Apostles.
na sasa hiyo uwezo iliisha,
Now that power is over.
kwa maana Petro alikufa, Yohana alikufa, Filipo alikufa, wale walipewa uwezo walikufa.
Because Peter died. John died. Philip died. Those who were given the power died.
Sasa wewe pastor unasema tutatoa wapi hiyo uwezo?
Now you pastor, you're saying, where are you going to get this power?
Neno la Mungu limesema kwetu sisi tunaookolewa, neno la Mungu,
The word of God has said, unto us that are being saved, the word of God,
neno la Mungu ni nguvu kwetu.
the word of God is power unto us.
Hizo nguvu utazipata kupitia kwa neno la Mungu.
Those with the power you will get from the word of God.
Hizo nguvu utazipata kupitia kwa ushirika.
That power you are going to receive through fellowship.
Hizo nguvu utazipata kupitia kwa kusoma neno.
This power you are going to receive through reading the word.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Geukia mtu mwambie, pokea nguvu leo, pokea mamlaka leo, pokea nguvu leo, pokea nguvu leo.
Turn unto somebody and say, receive power today. Receive authority today. Receive power today. Receive power today.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sema amen.
Say amen.
Mtu alisomee Waefeso 6 mstari wa 10.
Somebody to read Ephesians 6 and verse 10.
Nataka tuone nguvu na uwezo inafanyaje kazi.
You want to see power and authority. How does it work?
Tunahitaji.
We need.
Yesu alijua yeye anaenda, wamekuwa wakimtegemea, lakini sasa wanabaki peke yao, wanahitaji uwezo.
Jesus knew. He is going. You have been depending on him. And now they are remaining alone. They need power.
Kristo anaishi leo, siku leo, unahitaji uwezo, unahitaji mamlaka, unahitaji uwezo, uwezo wa Roho Mtakatifu, unahitaji mamlaka.
Christ who is living today, the days of today. You need power. You need authority. You need power. The power of the Holy Ghost. You need authority.
Mtu aseme amen.
Somebody say amen.
Sema amen, napokea.
Say
Amen, napokea.
I'm receiving.
Kama uko mahali hapa ulikuwa umetishwa tishwa na shetani kupitia ndani ya majirani, kupitia ndani ya marafiki, wakakuambia kwamba wewe hauwezi.
If you are here, you are being scared with the devil, through neighbors, through friends who are telling you, you are not able.
Nimekuja nikwambie leo unaenda kupokea nguvu na mamlaka juu ya pepo wote, pepo zote za ukoo, unaenda kupokea nguvu na mamlaka.
I've come to tell you that you are going to receive the power of over demons, all demons of them. You are going to receive power and authority.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mtu aseme amen.
Somebody say amen.
Mtu ashangilie amen.
Somebody say amen.
Mtu ambaye anapewa uwezo na mamlaka anaenda kuongoza mambo fulani, anaenda kusimamia mambo fulani.
Somebody is being given power and authority. They are going to lead some other. They are going to be in charge of something.
Unaposema umepokea, unaenda kusimamia.
When you say you have received, you are going to be in charge.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Sema amen.
Say amen.
Waefeso 6:10.
Ephesians 6:10.
Mama, tusomee kwa Kiswahili mzuri.
Read for us in Swahili.
Ho, ho, haleluya. Naelekea mahali fulani.
I'm going to some point.
Oh, haleluya. Tunaenda mahali fulani.
We are going somewhere.
Kwa nini tunahitaji nguvu?
Why do we need power?
Tunahitaji nguvu kwa maana mbele kuna vita.
We need power. Because before us there is war.
Tunahitaji nguvu kwa maana ibilisi amesimama mbele.
We need power. Because the devil is standing before.
Tunahitaji nguvu, tunahitaji kupigana, tunahitaji nguvu.
We need power. We need to fight. We need power.
Shekayaboka yolabo sheka
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Holabosakayama. Hatimaye muzidi kuwa hodari katika nguvu na uweza wake.
Finally, be strong in the Lord and in the strength of his might.
Neno uwezo na nguvu inatembea pamoja.
The word power and strength, it goes together.
Huwezi kuwa na mamlaka kama huna uwezo.
You cannot have authority if you have no power.
Huwezi kuwa na uwezo na ukose mamlaka.
You cannot have power and you lack authority.
Ndipo Yesu alijua nitawapa uwezo na mamlaka.
That is why Jesus knew, I'll give them power and authority.
Kuna uwezo wa Mungu, kuna nguvu za Mungu, ndio kuna nguvu za mashetani, ndio kuna nguvu za wachawi, ndio kuna nguvu za waganga, lakini nguvu za waganga hazishindi nguvu za Mungu.
There is the power of God. There is the power of God. There is the power of demons. There is power of sorcerers. There is power of witch doctors. But the power of witch doctors cannot supersede the power of God.
Nguvu za shetani hazina uwezo juu ya nguvu za Mungu.
The power of the devil is not over the power of God.
Hatimaye, hatimaye leo, hatimaye leo, mzidi kuwa hodari.
Finally, finally today, finally today, be strong.
Wapi watu hodari ndani ya Ukristo leo?
How many people are strong in Christ today?
Mzidi kuwa hodari katika Bwana, mzidi kuwa hodari.
Be strong in the Lord. In the Lord. Be strong.
Yaani ukiwa mamlaka na uwezo, zidi kuwa hodari.
When you are given authority and power, be strong.
Endelea mama, ukishakuwa hodari katika uwezo na nguvu zake, kuna jambo ambalo unahitaji kufanya.
Continue. After being strong in the power of the Lord, there is something you need to do.
Sasa uchukue silaha.
Now you need to take on the armor.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Vaeni silaha zote za Mungu
Put on all the armor of God, that you may be able to stand against the wiles of the devil.
mpate kuzipinga hila zote za shetani. Mpendo, kuna hila za shetani.
Brethren, there are wiles of the devil.
Mpendo, kuna mambo mabaya katika ulimwengu wa kiroho.
There are dangerous things in the spiritual realm.
Kuna mishale inaachiliwa ndani ya maisha yako.
There are arrows that are being released in your life.
Kuna mishale ya kiroho inakuja bila wewe kuona.
There are spiritual arrows that are coming without you seeing.
Ukiwa na macho ya kawaida huwezi kuona mishale hiyo, lakini anasema ukivaa silaha za kiroho, haleluya, ukivaa silaha za kiroho, kila aina ya mshale ikitumwa utaipinga, utaizima.
With your naked eyes, you cannot see these arrows. But he's saying, when you put on the spiritual armor, hallelujah. When you put on the spiritual armor, every kind of an arrow, when it is sent, you shall fight against it. You shall slow cool it down.
Tunataka kuzima kila aina ya mishale.
We want to cool down every kind of an arrow.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kila aina ya magonjwa inayosukumwa ndani ya nyumba yako, ni wakati sasa wa kuvaa silaha.
Every kind of sickness that is being in your house, it's time now to put on the armor.
Tunataka kupinga shetani, tunataka kupinga ibilisi.
I want to reach. I want to fight the devil. We want to fight the devil.
Pendwa, vita sio vya wanyonge, vita sio vya watu waoga.
Brethren, call this power, the power. This battle is not for the fear.
Vita, vita, vita ni ya wenye mamlaka na uwezo, hodari, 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 haleluya, hodari, haleluya, hodari.
This battle, the battle is for those with authority and power and mighty, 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 mighty. Hallelujah. Mighty. Hallelujah. Mighty.
Sijui kwa maisha yako kama umeshakutana na mtu hodari
I don't know in your life if you ever met a mighty person,
ama umeshakutana na kitu hodari.
or if you have met something that is mighty.
Kuna mashini zingine wa Chinese wako nazo, mashini hodari,
There are some machines, the Chinese that have their mighty machines.
ingia hata kwa mlima zinapasua.
They go even to a hill, they break the hill.
Yaani vitu vingine ni hodari, hakuna kitu inakuzuia.
Some things are just mighty. There is nothing that can stop you.
Ukiwa ndani ya hizi nguvu za Mungu, wewe utakuwa hodari, hakuna pepo itasimama mbele zako.
When you're having this power of God, you will be mighty. There is no demon that shall stand before you.
Kila wakati wa Kristo tumekonda, tumejishika namna hii, tuna wasiwasi.
Every time Christians, we are just we are holding ourselves. We are worried.
Ukisikia vile Wakristo wanatoa ushuhuda wao, ni ushuhuda wa wasiwasi.
When you hear the Christians give the testimony, it is a testimony of fear.
Mimi sitaki kusikia ushuhuda wa wasiwasi, nataka kusikia ushuhuda wa watu hodari.
I don't want to hear testimony of fear. I want to hear testimony of people are mighty, saying that I'm mighty.
Anasema mimi ni hodari, ilikuja hivi na mimi nikakuja hivi, nikamwangusha chini.
I came this way, and I came this way, and I'm fell down.
Kuna baraka zingine mpaka uwe hodari.
There are some blessings. You must be mighty.
Kuna baraka zingine usipokuwa hodari hautazipata.
There are some blessings. When you are not mighty, you will not receive them.
Huyu ni Yakobo.
This is Jacob.
Yakobo alikuwa hodari, akakutana na malaika usiku wa manane, akashika malaika, akaambia malaika, sikuachi mpaka unibariki.
Jacob was mighty, and he met an angel in the middle of the night, and he held unto him. He told the angel, I'm not leaving you until you bless me.
Yakobo ni hodari.
Jacob is, And the mighty people, he's holding onto the angel.
Imagine mtu huyu Ameshika malaika na amejua ni malaika na ameshika.
And he knows it's an angel. And when he holds, somebody say amen.
Mtu aseme amen. Na anaambia malaika, mahali nimekushika
And he's telling the angel, where I'm holding you,
huwezi kwenda.
you will not go.
Watu hodari wakikushika
When mighty people hold you,
hauwezi kutoka.
you cannot go back.
Namwambia malaika, sikuachi.
And he's telling the angel, I'm not leaving.
Malaika anazunguka, Yakobo ameshikilia, anazunguka, anajaribu kujitoa atoroke.
The angel goes round. Jacob is holding on to him. Goes round. Tries to run away.
Yakobo anamwambia, my friend, sikuachilii.
Jacob is there. Oh, I'm not leaving.
Watu hodari wakiamua wanataka kitu lazima wapate.
Mighty people, when they decide, they want something, they might get mighty people, when they decide, the Holy Ghost, they must come.
Watu hodari wakiamua ni Roho Mtakatifu lazima ashuke. Watu hodari wakiamua tunaenda mbele, tunaenda.
Mighty men, when they decide, we are going forward. We are going.
Nashukuru, haleluya.
I thank God.
Madam CEO ni hodari, alikuja hapa akaangalia na akasimama hapa mahali yako hapa, na akatupa macho hapa.
And I'm seeing you, she's mighty. She came here and looked. And she stood here, wherever she is. And she threw her eyes here.
Alikuwa anaonaga drum hapa, akaangalia akaona kuna drum, akasema sitauliza hata bishop, sitauliza reverend, sita consult mama.
She was seeing her drum. She looked and she saw there was a drum. She said, I will not even ask the bishop. I will not ask the reverend. I will not console even her.
Akasema mimi nataka Jumapili ya mwisho tunataka kununua drum.
She said, I want. The last Sunday, we want to buy a drum.
Hataki kujua.
She said, I want to.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Huyo ni hodari.
That is a mighty person.
Huyo ni mtu hodari.
That is a mighty person.
Mtu hodari akiamua tunaenda mbele, tunaenda mbele.
When a mighty person decides, we are going forward. We are going forward.
Watu hodari wakiamua wanaenda mbele, wanaenda mbele.
Those mighty people, they are going forward. They are going forward.
Watu hodari hawaogopi.
The mighty people, they don't fear.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sijui kama naweza hubiri ama niwache.
I don't know if I can pray or I stop.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikia kwanza vile watu hodari wanavaa.
Hear how mighty people put on.
Sikia vile wanavaa.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali
Angalia. Mtu akishapokea uwezo na mamlaka
When somebody has received power and authority,
sio mtu wa chini.
he's not somebody who is low.
Tena sio mtu muoga.
And is not a fearful person.
Anafanyika sasa hodari.
They are made now to be mighty.
Jina inabadilika sasa inakuwa hodari.
The name changes to be mighty.
Ukishapokea mamlaka na nguvu unafanyika hodari.
After receiving power and authority, you are made to be mighty.
Ukitaka kujua hodari ni mitume walipokea ukweli, angalia vifo vyao vyote.
If you want to know that they receive, just look at the all they are dead.
Walikufa vifo vya mateso, lakini hawakurudi nyuma, kwa maana walikuwa hodari.
They died death of suffering, but they never drew back because they were mighty.
Basi hodari, hodari anasema kwamba vita vyetu sio vya damu na nyama.
So mighty, mighty. He said, our battle is not against flesh and blood.
Watu hodari,
Mighty people,
Brother Wilson, hawapiganii vitu vidogo vidogo.
Brother Wilson, they don't fight for small things.
Come on, come on.
Hallelujah.
Watu hodari
Mighty men,
hawapigani kwa nyumba na mama
they don't fight with their mom, wife upon ugali.
juu ya ugali. Watu hodari
Mighty men,
hawapiganii kwa samaki ilibaki jana.
they don't fight over the fish that remained yesterday.
Mzee anachunguza ndani ya sufuria
He goes and looks into the sufuria
mpaka angalie samaki ilibaki jana, vilibaki vichwa viwili.
to know that the fish remained yesterday.
Hiyo vichwa viwili viko wapi?
Where are they?
Mtu hodari aangalie ndani ya sufuria.
A mighty man does not look into the sufuria.
Biblia inasema vita vyetu watu hodari sio vya damu na nyama.
The Bible says our battle, mighty man, not of flesh and blood.
Tunapigana na wafalme, tunapigana na wenye mamlaka, tunapigana na ngome.
We are fighting against principalities. We are fighting against principalities. We are fighting against kingdoms.
Unapata ndugu ameokoka, hata mwingine pengine ni dikoni wa kanisa,
You find a brother is born again. Even some, maybe you are a deacon of the church, a secretary of the church.
karani wa kanisa, anapanguza mama makofi.
You are just slapping your wife.
Unga nilinunua jana imeenda wapi?
I bought some flies. Where is it?
Hallelujah.
Hii mkebe ya sukari niliangalia sukari ilikuwa ndani juzi,
This sugar.
There was sugar inside the other day.
Amepita kisiri, ameingia mpaka jikoni, amefungua mkebe ya sukari.
You have passed secretly. You go in the kitchen. You have opened the way that you keep sugar.
Hii sio vita tunasema.
This is not the battle that we are talking about, the battle of the spirit.
Tunasema vita vya kiroho. Tunamenyana na wenye mamlaka.
We are fighting against the principality.
Tunapigana na wafalme.
We are fighting against kings.
Vita vyetu mama sio vya damu na nyama.
Our battle is not of flesh and blood.
Bali ni juu ya falme na mamlaka.
Tunapigana juu ya falme na mamlaka.
We are fighting against principalities and authority.
Halabu shakala.
Haleluya.
Usirudishwe nyuma na vitu kidogo kidogo.
Don't be drawn back with small things.
Usirudishwe nyuma na vita juu ya mfereji.
Don't be drawn back with fight over taps.
Wewe umekuwa kanisani, umeomba Mungu mpaka roho akatembea.
You have been in church. You have prayed and the Spirit moved.
Ukifika nyumbani, mitungi ya mlolongo ya maji ndio hiyo.
When you go back home, we have jerrycans on queue.
Na mwingine ambaye haendangi kanisa, ambaye anapenda kuchekelea Mungu wako, anatoka huko na mtungi yake, anakuja anarukisha tu ukiona.
And somebody who doesn't go to church that likes mocking your God. They come there out of them the jerrycan. They just come and cross over you.
Dada ambaye alikuwa anaongea kwa ndimi
A sister who speaks in tongues
anamwambia Mama Justin, Mama Justin.
tells you, Mama Justin, Mama Justin.
Unaona vita ya watu wapumbavu, vita ya watu waoga.
The fight of foolish people, those people are afraid
Ati Mama Justin, umerukisha mtungi yangu.
that Mama Justin, you have gone over me.
Mama Justin, umerukisha mtungi yangu.
Mama Justin, you are overtaking me.
Alafu anajishika hapa,
And they hold themselves.
anakuambia leo utanijua, nitaweka Yesu chini, nitakunyorosha.
They tell you now today, you will know me. I'll put Jesus down. I'll just hold.
Hiyo sio vita, hiyo ni upumbavu.
That is not their war. That is foolishness.
Vita vyetu sisi tunapigana na wafalme na wenye mamlaka.
Our battle, we fight with authority.
Wadada ambao wamekomaa, vita vyao sio vya kimwili.
Sisters who are mature, their battle is not of flesh.
Ukiwaletea maneno wanakuambia niwachie, nipe nafasi, na wanatoka mbele yako na wanaenda wanajifungia na wanaanza maombi.
When you bring ones unto them, they tell you, leave, give me a chance. And they come out of you. And they go and lock themselves. And they start praying.
Shatalabasha, shatalabasha. Father, any win, any win. Kila aina ya adui wanaonikujia, Baba ninawaangamiza, Baba ninawakanyaga, kila aina ya ngome. Hiyo ndio vita, hiyo ndio vita.
That is the battle. That is the battle.
Wacha vita ya kupigana juu ya maji.
From the book. Fighting over water.
Haleluya.
Pegs zangu zimeanguka kwako.
That my pegs were crossed across you.
Watoto waliangusha pegs kwa balcony yako.
My pegs fell upon your back.
Nataka pegs zangu.
And my pegs.
Basi vita inaanza.
Now fight begins.
Vita ya pegs ilianza na mama na mama.
The fight of pegs. It began mother and mother.
Wakapigana wakaachia hapo.
They fought and they left it there.
Wakaweka post.
They put their post.
Kila mtu akangoja kwa yake.
Everybody went to their husband.
Wazee wakakuja jioni.
And the husbands came in the evening.
Wazee wakifika jioni, kila mama anaripoti.
When the husbands come in the evening, every mother will report.
Anasema huyu bibi ya jirani leo amenisumbua na pegs.
He said, this wife of the neighbor today has disturbed with pegs.
Mzee naye mjinga tena.
And a foolish husband again is not mighty.
Yeye sio hodari. Mtu hodari hawezi. Mimi hata mke wangu anajua.
Even my wife knows.
Ripoti zingine za ujinga anileteangi.
Some foolish reports cannot be brought to me.
Mimi napigana vita vikali.
I fight very bad battles, big battles.
Vita vikubwa vikubwa. Sipigani vita vya ujinga.
I don't fight small battles.
Wakristo wote jipeni moyo, tutashinda. Vita vyetu ni vya roho. Haleluya, tutashinda kwa damu ya Mwokozi. Wamama jipeni moyo, tutashinda. Vita vyetu ni vya roho. Haleluya, tutashinda kwa damu ya Mwokozi. Wachungaji jipeni moyo, tutashinda. Vita vyetu ni vya roho. Haleluya, tutashinda kwa damu ya Mwokozi. Karama, tunataka kwenda vita.
We want to go for battle.
Wanaume wanne wametengwa, wamepewa jina, wanaitwa wenye ukoma.
The four men, they have been separated. They have been given a name. They are called with the lepers.
Na wakati huo wenye ukoma, naomba uniruhusu nikuhubirie kwa dakika 5 na nikae chini.
And at that time, the lepers, I ask you to preach for you and I sit down.
Wanaume wanne wenye ukoma wametengwa.
The four men with the leper, They have been separated. They have been despised.
wamedharauliwa, hawana chochote, hawana mtu wa kuwakaribia.
They don't have anything. They don't have anybody to come close.
Wao wanaitwa wenye ukoma.
They are called the lepers.
Katika Agano la Kale, mtu akiwa na ukoma alikuwa anatengwa, alikuwa najisi, alikuwa mchafu, hangekuja mahali kuna watu.
In the Old Testament, when you have leprosy, you are separated. You are defiled. You are dirty. You could not come where people were.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini wakaangalia wakasema, tumetengwa, hakuna mtu anatuletea chakula, hakuna mtu anatujali, sisi tumetupwa, tuko karibu kufa, njaa itatumaliza.
But they looked at each other. They said, we are separated. There is no one who is bringing unto us food. There is no one who cares for us. We have been thrown. We are almost dying. Hunger will kill us.
Pendwa, acha nikwambie, haijalishi hiyo hali yako, haijalishi uko na hali gani, haijalishi nani na nani amekutenga.
Brethren, let me tell you. No matter your situation, no matter the situation you are in, no matter whoever is separated, there are people in this house.
Kuna watu ndani ya hii nyumba, kuna watu ndani ya kanisa, kuna wengine wananitazama kwenye runinga saa hii.
There are people in the church. There are some who are looking on in the television.
Wewe ambaye umetengwa, unafikiri maisha yako imeisha, nataka nikuambie mahali ulipo, simama hapo sasa, simama kwa miguu yako, hapo unaenda kupokea uwezo na mamlaka na nguvu katika jina la Yesu.
You that you are separated. See, your life has come to an end. I want to tell you wherever you are, stand there now. Stand on your feet. Because you're going to receive power and authority and power in the name of Jesus. Jesus, receive power and authority.
Pokea uwezo na mamlaka. Wakaambiana, sisi ni wenye ukoma, tumetengwa, tumedharauliwa, lakini tunataka kwenda.
And they told each other, we are lepers. We have been cast. We have been despised. But now we want to go.
Ambia mtu tunataka kwenda.
Tell somebody you want to go.
Oh, mwambie tunataka kwenda.
Tell somebody you want to go.
Mwambie tunaenda.
Today I'm going.
Mwambie tunaenda.
We are going.
Oh, usiogope, tunataka kwenda.
Don't fear. We want to go.
Kama wenye ukoma wakaambiana, sasa sisi, oh haleluya.
The leper, they told each other, now us. Hallelujah.
Na vita saa hiyo vimejaa, vita vilikuwa hatari.
And the battle now is home. The battle was so severe.
Sema vita ni hatari, vita ni vikali.
The battle was severe. The battle is severe.
Na wakasema sisi sio jeshi,
And they said, we are not an army.
hatuna bunduki,
We have no gun.
hatujahitimu,
We are not qualified.
lakini tunaenda.
But we are going.
Watu wanaangalia makaratasi,
People are looking at papers.
watu wanaangalia ujuzi,
People are looking for experience.
wengine wanaangalia majina.
Some are looking for names.
Nimetoka kwa familia kubwa,
I've come from a big family.
ati familia yetu ni ndogo, ati siwezi fanya kitu.
But our family is small. I cannot do anything.
Hawa jamaa wenye ukoma hawana jina nzuri, wao wanaitwa najisi,
These lepers, they don't have a good name. They are just called defiled.
hawana vidole,
They have no fingers.
hawana miguu,
They have no toes.
hawana chakula, miili zao hazina nguvu.
They have no food. Their bodies have no strength.
Lakini wakaangaliana, mmoja mmoja anaangalia mwenzake, anaona huyu hana vidole sita.
But they looked at each other. One looked at the other. He sees this one does not have fingers.
Ambia ndugu yangu, hata kama una vidole sita tunaenda.
Tell my brother, even if you don't have fingers, we are going.
Naye anamwangalia, anamwambia ndugu yangu, hata kama mapua yako imekatika,
And he looks at the brother. Even if your nose is, you don't have nose, we are going.
tunaenda. Ndugu yangu, hata kama una mguu, tunaenda.
My brother, even if you don't have your leg, we are going.
Kuna kitu moja tunataka tuitishe.
There is one thing we want to call upon.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mtu aseme amen.
Somebody say amen.
Kama unabarikiwa sema amen.
If you have been blessed, say amen.
Kama unabarikiwa sema amen.
If you have been blessed, say amen.
Kama unabarikiwa sawa amen.
If you have been blessed, say amen.
Shangilia Bwana.
Rejoice unto the Lord.
Ambia mtu tunaenda.
Tell somebody you are going.
Sema tunaenda.
Say we are going.
Sema ninaenda.
Say I'm going.
Sema ninaenda.
Say I'm going.
Ninaenda.
I'm going.
I don't care what I don't have.
Sijalishi na kile ambacho sina.
I don't care what the enemy has.
Sijalishi na kile ambacho adui yako nacho.
Maana hao jamaa wameamua kwenda kwa kambi ya jeshi,
Because these guys have decided to go to the camp of the army,
mahali kuna machinery.
where we have all the machinery.
Watu wengine wakikuangalia wanakuuliza, wewe utaweza?
When some people look at you, they ask you, will you be able?
Utaweza hii vita?
Will you be able to?
Waambie sijali, ile ambacho sina mimi niko na kitu kimoja.
I tell them I don't care. Whatever I don't have, I have one thing.
Asubuhi wakaamuka, asubuhi na mapema wakaanza kutembea.
That morning they woke very early in the morning. They start walking.
Watu wenye uwezo na mamlaka, wenye wameamini ndani ya Kristo wana uwezo na mamlaka.
Those people with power and authority. When those who believe In Christ, they have power and authority.
Hawa watu wakasema hata tukikaa hapa tutakufa,
These people say, even if we sit here, we shall die.
na hata tukienda kama ni kukufa, wacha tukufe, lakini tukufe kama tumeenda.
And even if we go, if it is dying, let us die. But we die when we have gone.
Jaribu kuenda, wacha kukufia hapo, jaribu kuenda.
Try to go. Don't die there. Try to go.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sikwambii sikwambii ujaribu jaribu makanisa.
I'm not telling you. I'm not telling you. You try churches.
Sijasema utoke kanisani.
I'm not telling you to walk out of the church.
Mwingine atatoka tu hapa.
Well, another one will just leave here.
Bishop alisema tujaribu.
Bishop said we try.
Ati hata tukikaa hapa room tutakufa.
Even if we stay in upper room, we'll die.
Hata tukienda tutakufa.
Even if we go, we'll die.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaenda.
We are going.
Jamaa akatoka bwana.
They left.
Beni hao jamani viwete. Unajua ukoma ilikuwa inakula mikono.
When these guys are lame, the leprosy used to cut the body parts.
Ilikuwa inakata miguu. Hata nafikiri mwingine hata hakuwa anatembea vizuri.
Even another one was not walking.
Lakini naenda.
But I'm going.
Naambia Mungu, nipe uwezo na mamlaka.
I'm telling God, give me power and authority.
Tunaenda.
And we are going.
Tunaenda ndani ya vita.
We are going in the battle. We are going in the camp of the enemy.
Tunaenda kwa kambi ya adui. Tunaenda kwa kambi ya adui.
We are going in the camp of the enemy.
Tunaingia kwa kambi ya shetani.
We are walking in the camp of the enemy.
Nataka watu watano ambao watakubali leo.
And will accept today.
Tunataka tuingie kwa kambi ya shetani.
We want to walk in the camp of the devil.
Hatujalishi shetani yako na nguvu gani.
It doesn't matter the power of the devil.
Mimi siogopi nguvu hizi ako nazo.
I don't fear the power that he has.
Mimi siogopi nguvu za waganga.
I don't fear the power of the spiritual.
Mimi nimeamua ninaenda kwa kambi ya shetani.
I've decided I'm going to the camp of the devil.
Leo tunaingia kwa kambi ya mapepo.
Today, we are walking into the camp of the demons.
Biblia inasema aliwapa uwezo juu ya mapepo na mapepo na mapepo.
The Bible says he gave power over demons and demons and demons. He gave them power
Aliwapa uwezo na mamlaka juu ya mapepo.
and authority over demons.
Wakasema hata kama ni majeshi wako na bunduki, sisi hatuna, lakini sisi
And they say, even if it is the army, they have guns, we don't have. But we
hatuna bunduki, lakini tuko na uwezo.
have power.
Hatuna silaha, lakini tuko na uwezo.
We don't have a weapon, but we have power.
Hatuna pesa ya kurani hapa Milele Ministry, lakini tuko na uwezo.
We have no money running up our million, but we have power.
Tunaenda, tunaenda, pendwa, enda.
We are going. We are going. Brethren, go.
Sasa tunataka tuingie kwa ngome ya shetani, maana walipofika
Now we want to walk into the territory of the devil. Because when they reach, you have stopped fighting.
umesema umeshindwa.
You are saying you have defeated.
Pendwa, hauna shida, uko na mikono yako yote, uko na nguvu zako.
You have no problem. You have your hands. You have your power.
Simama sasa, tunataka kupigana.
Stand now. You want to fight.
Shetani amekufinyilia siku mingi sana, imefika wakati tunataka kumface, tunataka kumwangamia, tunataka kumkabili.
The devil has pressed you for many days. It has come to a point. I want to face. I want to face. I want to tackle.
Yeye, haleluya!
Hallelujah.
Mpaka unakaa unasema kwetu, ati kwetu, kwetu, mambo ya kwetu, boma letu ati liliisha.
Even now you say at our place, at our home, at our home. Things of our home, our home. It was finished.
Nataka nikuambie wewe ndio unaenda kuamua hiyo boma, wewe ndio unaenda kusimamisha hiyo boma, wewe ndio unaenda kuinua hiyo boma.
I want to tell you, you are the one who is going to decide. You are going to make that family stand. You are going to lift that family.
Biblia inasema kwamba hawa jamaa wakaenda, wenye ukoma ndio hao wanakuja,
The Bible says, these guys went. The lepers are coming.
hawana ngoma,
They have no, but
lakini changanya kila kitu, unaweza changanya hapo.
mix everything together.
Naenda jeshi likiwa ndani ya kambi, jeshi likiwa ndani ya kambi, wako na bunduki, wako na silaha zote, lakini wakisikia tu anza kuchanganyikiwa.
When the army is in the camp, when the army is in the camp, they have their guns, they have all their weapons. They start getting confused.
We komanda, kuna jeshi lingine linakuja.
There is another army that is coming.
Komanda, tufanye nini?
Come on.
Hey, komanda, komanda akawaambia, angalia, komanda akawaambia kila mtu, kila mtu,
What shall we do? Commander told them. Commander told them. Every person. Everyone.
kila mtu ni kubaya.
Every person. It's bad.
Ni kutoku kumeharibika, maumba kata amani, ni kutoku kumeharibika, ni kubaya.
It's bad.
Yaani wakisikiza kidogo wanaambia sikia,
They have heart.
hey, ni kubaya.
It's bad. The situation is bad.
Mtu anasikia
The Storeman, the storeman.
Mtu sasa anakimbia. Anakimbia kwa store.
The storeman runs to the store.
Sijui nibebe unga.
I don't want to carry the flour.
Sijui nibebe unga.
I don't know I carry the flour.
Hapana, hapana. Watanipata. Anawacha unga. Yuko hapo.
Leave the flour there.
Mwingine anakimbia.
Another one runs.
Sijui nichukue hii bunduki yangu.
I don't know, I take the boat.
Hapana.
No, they leave.
Wanaacha. Nichukue maji.
I take water.
Hapana.
No.
Nimekuja nikwambie.
I've come to tell you.
Leo tukivaa mamlaka kambi ya shetani tunaenda kuwa na mchafuko.
Today when you put on the power of the devil, we are going to bring confusion.
Mchafuko. Mchafuko.
Confusion. Confusion.
Mchafuko.
Confusion.
Wenye mamlaka na uwezo wakitembea kwa kambi ya shetani, vitu zinasambaratika kwa kambi ya shetani.
With them, those with the power, when they walk in the camp of the devil, things come to a mess. In the camp of the devil.
Nataka leo tuamke na tunataka kukanyaga, na tukienda nataka ukanyage.
I want us to today and we want to stop. And we go. And we to stop.
Tunaingia katika mbingu, tunaingia katika uwepo, tunaingia katika realm, katika kimbingu, katika mbingu.
We are going. We are going to the realm. In the realm of heaven. In the heavens.
Tukifika pale, nguvu zetu
When you reach there, our power now.
naona waganga wameanza kuchanganyikiwa,
I see witch doctors getting confused.
mapepo imeanza kuchanganyikiwa,
Demons are getting confused.
mapepo imeanza kuchanganyikiwa.
Demons are getting confused.
Usiwapembeleze wewe.
Don't compromise with them.
Sasa jamaa wakakuja, watu wakaona jeshi, wale ambao wako na ujuzi wakatoroka,
We are going now. And they came. And the army, those who have experience, they flew.
wanaenda kukutoroka.
They are going to flee.
Adui yako mtakutana leo.
Your enemy today.
Kuna mtu anatoka ndani ya kanisa leo.
There is somebody who is running.
Kuna yule ambaye amekuwa ameweka kwako vita.
There is somebody who has put his over.
Leo atakuona atatoroka.
Today you see them running away.
Leo atakuona atakata kona.
Today they see you and they flee.
Pokea uwezo, pokea mamlaka, pokea uwezo juu ya mapepo, pokea uwezo juu ya mapepo, pokea uwezo juu ya laana, pokea uwezo juu ya visirani, pokea uwezo juu ya umasikini, pokea uwezo, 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 pokea uwezo.
Receive power. Receive authority. Receive power upon demons. Receive power upon demons. Receive power over the curse. Receive power over barrenness. Receive power over poverty. Receive power. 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 Receive power.
Rakosheka ya maha, rakosheka ya maha. Shetani amekushtua siku mingi, amekudanganya siku mingi.
The devil has scared you for many days. He has deceived you for long.
Wacha nikwambie leo, leo kambi ya shetani tumepewa uwezo wa kuivunja vunja, tumepewa uwezo wa kuiharibu kambi ya shetani, tumepewa uwezo wa kuiangusha madhabahu za mapepo, tumepewa uwezo wa kuziangusha kila aina ya madhabahu iliyo kinyume ndani ya maisha yako.
Let me tell you today. Today in the camp of the devil, you have been given power of breaking it. You have been given power to destroy it. Tell the devil, you have been given the to pull it down. The altars of demons. You have been given power to pull them down. Every kind of an altar that is against with your life.
Ni uwezo sasa, ndani ya hiyo uwezo tunabomoa kila aina ya madhabahu, inabomoa kila aina ya madhabahu ndani ya maisha yako, inavunja madhabahu za ukoo, inavunja madhabahu za giza, inavunja madhabahu za umasikini, tunavunja kila aina ya madhabahu.
We have been given power. We have that power. We are breaking every kind of an altar. We are breaking every kind of an altar in your life. We are pulling down the altars of altar. We are pulling down the altars of altar. We are pulling down the altars of God. We are pulling down. We are
Yesu, vunja kila aina ya madhabahu, tunavunja kila aina ya madhabahu, tunavunja ngome za shetani, kambi ya mapepo, mahali wanakusanyika, iwe ni makaburini, tunaziondoa, tunazivunja, tunaziattack, tunashambulia. Shambulia sasa, chukua uwezo na mamlaka, shambulia sasa, shambulia, shambulia, tunaenda kushambulia, shambulia, shambulia, shambulia kazi zote za vifungo, shambulia, shambulia kila aina ya vifungo ndani ya maisha yako, shambulia kwa imani katika ulimwengu wa kiroho.
This service today. You came in this service today and you have a need. You are saying that this word was my word. And I hear in my spirit somebody, you are crying and you are telling God, look at me today, restore my strength. Don't let me die in this situation. You have a need in your heart. I want you to move forward. Walk on this altar. We don't have much time, we have a lot to do. But I want you to walk on this altar and then just lift up your hands before the Lord. Because the glory and the anointing and the power of God is in this house today. Holy Spirit, we give you praise. As you come here, I just want you to lift up your hands in the presence of the Lord. There is no cinema. We're not doing gymnastics. It is just the doing of the Lord today. Sister Rose, if you can take us through the song, Look at Me, O Lord, and answer my prayer.
Hallelujah.
Restore my strength, Don't let me die.
Don't let me die. Hallelujah.
If you come here, just lift up those hands in the presence of God. I may not lay hands on you, but the power of God is coming upon you like never before. Oh, glory to God.
Hallelujah.
That situation you are in, that issue you are handling right now, I want you to know that there is an anointing and the power that is coming on you. Thank you, Holy Spirit of the living God. With your hands lifted up, with your hands lifted up, with your hands lifted up, with your hands lifted up. Oh, that is a prayer somebody is making today. Let God restore your strength.
Look at me, oh Lord, and answer my prayer. Restore my strength, don't let me down. Look at me, oh Lord, and answer my prayer.
Lord is answering your prayers now.
Restore my strength, don't let me down.
Restore my strength.
Look at me, look at me, oh Lord, and answer my prayer. Restore my strength, don't let me down. Look at me, oh Lord, and answer my prayer. Restore my strength, don't let me down.
Look at me, Lord.
Look at me, oh Lord, and answer my prayer.
I am crying unto you. Give me power.
Restore my strength, don't let me down.
Lord, give me power Look at me.
Look at me, oh Lord, and answer my prayer.
Oh,
Restore my strength, don't let me down.
look at me, Lord.
Look at me, oh Lord, and answer my prayer.
Come on, let it be your prayer today. Let that be your prayer today.
Restore my strength, don't let me down.
Look at me, oh Lord, and answer my prayer. Restore my strength. Restore my strength. Don't let me die. Look at me, Lord. Oh Lord, today. Life is so hard in my life. Lord, look at me. Life is so hard, but Lord, look at me. Look at me, Lord. Look at my family. Look at my life. Look at my situation, Lord. Look at me, Lord. It is tough, but Lord, as I know who I am today, I'm receiving the power. Don't let me die. Something that God, the glory is coming upon your life. Somebody, the glory is coming upon your life. There is a special grace that is Of God. Thank you, Lord.
Hallelujah.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Lift up those hands in the presence of God.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
The Lord is looking at you right now. I don't care how you came in. You're going out loaded. You're going out lifted. You're going out transformed. You're going out all your tears wiped. Thank you, Lord. I see God clear your debts. Some of you, you're full of debts, but I see God clear the debts. Lift up those hands, the presence of God. Be able to see what I am seeing in the spiritual realm. Be able to see those burdens lifted out of your life. Woo! There comes the Holy Ghost. There comes the power to settle all your bills. There comes the anointing to fix things that were not able to be fixed in your life. The anointing to fix is right here. The anointing to fix is right here. The anointing to fix is right here. Holy Spirit of God, I bless your name. Lord, fix this issue. Fix this another issue. Fix this issue, oh God. Fix this issue. He is fixing them. He is able to do it. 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 Able. Able to do it. Able to do it. Able to do it. Ah, able to do it. Thank you. Know that God Almighty, you have met every need, because you have said in your word, cast your burdens unto me, for I will care for all your needs. Father, we give you praise. We thank you for all that you've done, for we know you have the final say in our lives. In Jesus' name, we pray and we believe. Celebrate the Lord.
Amen. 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 Tuomba tusimame sisi sote tunapofunga ibada yetu ya siku ya leo. Asante sana Apostle kwa kutuongoza katika kipindi hicho cha maombi. Amen. Kama unasikia umebarikiwa na uko na nguvu mpya, nisikie amen kubwa. Nisikie amen kubwa. Mungu awabariki, Mungu awatende mema, and your life will never be the same again. Amen. Praise God. Tembea ndani ya hizo nguvu, tembea ndani ya hayo mamlaka. Umepewa uwezo na mamlaka. Usitembee kama unatishika, usitembee kama una wasiwasi.
Usitembee kama unatetemeka, tembea ukiwa na uhakika. Amen. Tuombe tunapofunga ibada yetu ya siku ya leo. Tushachelewa tayari. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu Yesu Kristo, tunakushukuru Bwana, tunasema asante. Ibada hii Bwana tulipoanza, tulianza pamoja nawe. Na Mungu wetu mfalme Bwana, tumeweza kufika kikomo. Asante kwa neno lako. Asante kwa wote ambao Bwana walikuwa na mahitaji na umeweza kukutana na hitaji la kila mmoja. Bariki maisha ya kila mmoja. Tunapotoka hapa Bwana, wacha tukutane na ushuhuda, wacha tukutane Bwana na baraka zako. Tutangulie Mungu wa majeshi. Malaika wako Bwana watulinde mahali popote tutakapoenda. Baba, wacha tuwe na uhusiano mwema Mungu wa uzima, nawe ukiwa mbinguni. Tunapotembea hapa chini duniani, wacha Baba tutembee katika njia zako, ili Bwana malaika waweze kupata ripoti zetu wakituletea. Asante kwa malaika wa kanisa hili. Asante kwa uongozi wa kanisa hili. Asante Bwana hata kwa sababu ya runinga yetu Western Nyota TV. Baba wabariki. Bariki Bwana mkurugenzi mkuu Yesu Bwana pamoja na wafanyakazi wote. Bariki Yesu wangu anapotusaidia kuhubiri neno hili na kufikisha katika maeneo ya magharibi mwa Kenya. Baba, tutalitukuza jina lako, tunalisifu jina lako. Asante kwa madhabahu haya, imetubariki. Yesu wangu Bwana, bariki kila mmoja. Asante kwa wale ambao umefungua, asante kwa wale ambao umeinua, asante kwa wale ambao umetia nguvu. Baba, tuhakika tumejua tutakimbia na wala tutachoka, tutapaa kama tai, tutafanya kazi zetu kwa sababu umetutia nguvu. Paulo akasema siku moja kwamba ninaweza kufanya mambo yote katika yule anitiaye nguvu. Baba, tia watu wako nguvu, tutie nguvu Jehova, tutie nguvu Bwana. Tuna watoto tunalea, tuna watoto tunasomesha, tutie nguvu Bwana. Tuna jamii tunachunga, tutie nguvu Bwana. Tuna kazi tunafanya, tutie nguvu Bwana. Tunahitaji kuomba, tutie nguvu Bwana. Tunahitaji kufunga, tutie nguvu Baba. Tunahitaji kupokea Roho, tutie nguvu Bwana. Asante Mwokozi kwa nguvu za Roho. Asante Jehova. Tunapoondoka Baba, uwe na kila mmoja wetu hadi tutakapokutana tena kwa kipindi kingine cha ibada, kwa kipindi kingine cha maombi. Uwe pamoja nasi Bwana. Ni maombi ya wiki katikati tunaweka mikononi mwako. Yesu Kristo kabariki. Naombea washirika wote ambao hawakuweza kufika. Wengine wamesafiri kwa sababu ya shughuli mbalimbali. Baba, waongoze katika safari zao. Wewe ni Mungu wetu. Asante kwa kuutatenda. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Mpigie Bwana makofi na shangwe. Amen, amen, amen. Tumefika kikomo cha ibada yetu. Mungu awabariki. Mungu awatende mema. Asanteni kwa kufika. Mungu awe pamoja naye. Awabariki na awatende mema.
Muliranga liyo nende likhuba, ili likhuba leliwa Nyasaye, nalyo likhuba elilombekha mubili, litsa mushalo khuwonya bashalo. Muliranga liyo nende likhuba, ili likhuba lyeliwa Nyasaye, nalyo likhuba elilombekha mubili, litsa mushalo khuwonya bashalo. Wisominye Baba,